Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba na Skole Babas nikiwa na ripoti kutokea kwenye jengo lenye mahakama tofauti tofauti, inaitwa jengo la kituo cha utoaji haki jumuishi lililopo jiji la Arusha. Na leo hii tunaangazia kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili alikuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita.
Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, katika maelezo ya awali upande wa Jamhuri ulieleza mahakamani hapa kwamba tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2021 walichukua kiasi cha fedha milioni 90 za mfanyabiashara anafahamika jina la Francis Mroso, huku akimtishia kwamba anakwepa kodi. Leo hii shahidi wa 12 upande wa Jamhuri
anayefahamika kwa jina la Sabri Abdalla Sharif
amekuja hapa kwa ajili ya kutoa ushahidi akieleza kwamba tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022, yani siku tatu baada ya tukio la tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2021 la milioni 90 kuchukuliwa kwa Mroso, yeye alimuuzia gari Lengai Ole Sabaya.
Alikuja hapa kwa ajili ya kutoa ushahidi wake ambapo anaeleza kwamba tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2021 alimuuzia gari Lengai Ole Sabaya aina ya Land Cruiser VX kwa gharama za shilingi milioni 60 akiongozwa na wakili wa serikali Tumaini Kweka. Shahidi Shomari alieleza mahakama hii kwamba mnamo mwezi wa pili mwaka 2021 alitangaza kwamba anauza gari kwa kuwa yeye kazi yake ni kuuza magari chakavu, lakini magari pia kutoka nchi ya Japani. Baada ya kuweka tangazo hilo, anaeleza kwamba madalali walimtafuta na kueleza kwamba kuna mtu ambaye anahitaji gari hilo, na akaenda kukutanishwa na mtu huyo maeneo ya Dar es Salaam ambaye ni Lengai Ole Sabaya na kufanya naye makubaliano na kueleza kwamba alimuuzia gari hilo kwa shilingi milioni 60, huku akieleza awali kwamba gari hilo alikuwa ameliuza kwa mtu anayefahamika kwa jina la Filipo Njombe ambaye alimuuzia kwa shilingi milioni 90 na akawa ametoa milioni 70 akashindwa kumalizia fedha hizo. Hivyo akasikia kwamba mteja huyo ambaye alimuuzia awali alikuwa na mpango wa kuliuza gari hilo, akaamua yeye atafute mteja kwa ajili ya kuuza gari hilo, ndipo akakutana na Lengai Ole Sabaya ambaye alimuuzia gari hilo kwa hiyo fedha milioni 60. Anaweza kwamba tarehe 2 ya mwezi wa pili waliandikishiana mkataba na kukabidhiwa kiasi cha fedha milioni 20, huku milioni 39 ikitumwa kwenye akaunti ya Filipo Njombe, na akaeleza kwamba baada ya hapo aliwasiliana na Filipo Njombe ambaye yeye alimueleza kwamba fedha hizo kweli ziliingizwa kwenye akaunti yake na amezipata, na kueleza kwamba milioni 1 iliyobakia katika milioni 60 walipewa madalali. Mahakamani hapa shahidi huyo alieleza kwamba kuna mkataba wa kuuziana gari hilo na Lengai Ole Sabaya ambao anao, na kuieleza mahakama kwamba anaomba mkataba huo upokelewe mahakamani kama kielelezo, na kielelezo hicho kikapokelewa na mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha na Dr. Patricia Kisinda, hakimu anasikiliza shauri hili bila kuwepo kwa pingamizi kutoka pande yoyote hasa ya utetezi. Baada ya kielelezo hicho kupokelewa, shahidi huyo pia akaomba kielelezo ambacho ni kadi ya gari ambayo anaeleza kwamba Lengai Ole Sabaya alimuomba baada ya kumuuzia gari hiyo amsaidie kufanya process za kuibadilisha gari hiyo umiliki kutoka kwa mmiliki ambaye alimuuzia gari hiyo hadi kwenda kwenye umiliki wake, na anaeleza kwamba alimwambia kwamba inatakiwa shilingi 700,000 ili kufanikisha jambo hilo, na Sabaya kama amemtangulizia kiasi cha shilingi 500,000, huku akimwahidi kwamba kadi hiyo itakapotoka atampatia shilingi 200,000. Anaeleza kwamba ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 ndipo kadi hiyo ilitoka, na baada ya kutoka Lengai Ole Sabaya hakumpatia hicho kiasi cha fedha cha shilingi 200,000 aliyomwahidi kwamba ikitoka atampatia, hivyo likabakia kuwa deni. Mahakamani hapa akaiomba mahakama ipokee kielelezo hicho ambacho ni kadi ya gari ambalo lina jina Lengai Ole Sabaya, na alipoulizwa na wakili wa serikali kwamba anawezaje kuitambua kadi hiyo kabla ya kuiomba mahakama ipokee, akaeleza kwamba kadi hiyo ina tarehe ambayo ilitoka kadi hiyo, na kueleza kwamba ni tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2021. Baada ya kusema hivyo, upande wa utetezi wakapewa kadi hiyo ya gari, na baada ya kuikagua wakaweka pingamizi kwa mahakama isipokee kadi hiyo na kueleza kwamba hiyo kadi, shahidi huyo alieleza kwamba ilitoka tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2021, lakini kwenye kadi hiyo imeandikwa kwamba kadi hiyo imetoka tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hiyo wakawa hawana imani na kielelezo hicho. Baada ya kupinga kupokelewa kwa kadi hiyo, mahakama hii kupitia kwa Dr. Patricia Kisinda, baada ya pingamizi hilo akairisha kesi hii hadi siku ya kesho ambayo tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 kwa ajili ya kuja na maamuzi juu ya endapo mahakama ipokee kadi hiyo ama isipokee ama vinginevyo. Na baada ya kuahirisha shauri hilo, ukawa ndo mwisho wa kusikiliza shauri hili kwa siku ya leo. Jana kuna taarifa ambayo tuliieleza wakati tukiangazia rufaa ya Lengai Ole Sabaya pamoja na zake wawili kama Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura, ambayo tulieleza kwamba wakili namba 1 wa mshtakiwa Lengai Ole Sabaya, wakili Moses Mauna, alieleza kwamba kwenye pingamizi wataungana pia na wakili Peter Kibatala.
Jana tulitoa taarifa hiyo na leo wakili Maunda anaeleza kwamba hiyo taarifa alikuwa anaeleza katika hali ya utani, haikuwa rasmi sana, na hivyo akaomba ieleweke kwamba wakili Peter Kibatala sio sehemu ya watu ambao watamtetea Lengai Ole Sabaya katika rufaa yake. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba underscore Babas. Kwa heri.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, anazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.